Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026.
Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, tunatumaini mzima, na mimi naitwa Uncle Jim, lakini leo ndani ya studio tuko na ugeni mkubwa sana ambao tumetembelewa hapa. Niko na mama mwenyewe anaitwa nani?
DAPOISON Yeah.
DAPOISON mwenyewe. 2026 imekaje kwako?
26 imekuwa nzuri.
Ya moto au Ya moto sana.
Ya moto sana. Sana.
Maokoto yanapatikana?
Maokoto yanapatikana.
Okay. Bwana, ni kitambo sana hatujapiga story. Karibu sana.
Asante sana.
Leo tumekuja na point ipi?
Bwana, cha kwanza kuzungumzia kazi yangu, lakini kikubwa hasa ni kumtambulisha meneja, tuseme timu nzima, kuna meneja, mshauri wangu, pia na
Tutarajie nini sasa leo, kwamba mambo yako bambam kweli kweli, eh?
Mambo ni moto kwa sababu
Tumesikia kuna dansa, tumesikia kuna nini, meneja.
kuna meneja, Mshauri.
Wewe ni msanii wa kwanza kutambulisha meneja leo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Njombe hakuna wasanii wenye meneja?
Tuwa tunasikia watu meneja meneja, lakini leo utajua meneja na msanii nani anatakiwa kumlipa pesa.
Kweli.
Okay. Twende zao, safari ya muziki ikoje kwako 2026?
Safari ya muziki kwangu 2026 imekuwa nzuri kwa sababu nimeanza na mafanikio makubwa sana.
Makubwa kama yapi?
Kama hivi kutambulisha timu, unajua ni maandalizi makubwa sana kuwa na watu kama hivi, sio kitu rahisi. Unaelewa? Sio kitu rahisi kabisa kwa sababu kumlisi mtu aache kazi zake na aelewe unachokifanya ni kazi kubwa sana.
Okay.
Ehe. Alafu pia kwamba kuzungumzia kama mwaka 2025 umekuwa na mafanikio makubwa sana. Ndio msanii pia mwenye video au ngoma kali Njombe ambaye ni viewers wengi. Yaani kwa Njombe mjini, sizungumzii Makambako wapi, ni Njombe mjini hapa. Ni mimi hapa DAPOISON. So pia 2025 ndo msanii ambaye nimechukua tuzo. So ni mafanikio makubwa sana na hao watu wamekuja kuwekeza au kuwekeza muda wao kwangu mimi kwa sababu ya mafanikio ambayo ninayo.
Okay, good. Bana, kwenye issue ya tuzo mwaka jana 2025 tulichukua tuzo, 2026 nasikia na kuna tuzo tunaweza tukabeba kama ikitokea nafasi.
Inategemea, lakini sifikiri sana kujiona kwenye hizo tuzo tena kwa sababu siwezi kupambania kitu hicho hicho kila siku.
Okay.
Nataka niangalie Tuangalie kategori zingine ambazo zinakuja mbele.
Tumehama.
Hapo nitaachia wadogo zangu kama hawa wasanii wangu watafanya hicho kitu. Hiyo tuzo ya Njombe watafanya wadogo zangu, sio mimi.
Okay. Labda DAPOISON, kabla hatujapiga hatua mbele kuangazia hasa kile ambacho kimekuleta. Sasa hivi Njombe tumekumbwa na wimbi, baadhi ya wasanii kuja na skendo chafu chafu. Kwa upande wa kwako unaweza ukashauri nini?
Cha kwanza kitu ambacho nakipinga sana mimi DAPOISON, kuna issue moja, kuna watu unakuta wanazungumza labda watangazaji au watu binafsi, mashabiki nini, wadau wa muziki, issue ya kusema kwamba amekosea msanii mmoja wa Njombe, unaanza kwa mention wasanii wote kwamba wasanii wa Njombe wanakosea, wasanii wa Njombe wezi, wasanii wa Njombe wana tabia mbaya. Hicho kitu nakiomba kama DAPOISON na nakikemea na sitaki kukiona au sehemu nyingine yote kinazungumziwa kwamba wasanii wa Njombe wana matatizo. So matatizo ya wasanii hao ni ya kwao. Kwa hiyo kama unakuja una mention msanii mmoja kwamba fulani ana tatizo hili na hili na hili, lakini ukisema kwamba wasanii wa Njombe wanajumuisha wote, inakuwa anatukosea kwa sababu sisi wengine tuna watu wamewekeza vitu kwetu na kuna watu wengine wametuahidi kuwekeza vitu kwetu.
Wanawakatisha tamaa.
Wanakatisha tamaa, inaonekana kwamba wasanii wote wa Njombe
wadili na yule mtu mhusika.
Mhusika ndio mwambie kwamba kwa mfano ni huyo mtu fulani kafanya hiki kitu fulani, ni huyo. Ila kusema wasanii wa Njombe wanatuchafulia, kwa sababu kama mimi sina skendo chafu, nimeaminiwa na watu. Pia kuna mlezi wangu pia ajaje hapa, kama Dada Mligo ajaje hapa, ni mlezi wangu mimi, Mheshimiwa mbunge, mlezi wangu.
Mbunge. Lazima unapotaja jina.
Ni mheshimiwa mbunge.
Okay.
Ehe.
Shukrani sana.
Turudi sasa kwenye pointi ambayo imetuleta. Tulitaka tuangazie kidogo hapo, lakini umeshafunguka vizuri, mwenye kuelewa atakuwa ameshaelewa. Turudi kwenye utambulisho wa kwa nini tumefikiria kuwa na manager.
Management inatakiwa kwa kila msanii kwa sababu kuna majukumu mengine inatakiwa mimi nisifanye, afanye manager, kwa sababu huwezi kwenda kuandaa show au kwenda kuongea na bosi yote, unaanza kusema kwamba mimi ndo msanii ndo umekuja hapa tufanye, inakuwa haina serious. Na pia unaweza kuandaa show sehemu, natakiwa manager atangulie mbele kuangalia mazingira inakuwaje, show inafanywaje, kwamba bwana unapofika hapo unafikaje, ndio thamani ya msanii anapokuwa nakuwa.
Mchora ramani huyo. Okay.
Lakini ukianza wewe mwenyewe ndio unakuwa manager tena, unabandika mabango sijui nini, inakuwa sio vizuri.
Yaani vuru vuru. Okay.
Yeah.
Kati ya meneja na msanii, nani anakuwa amemwajiri mwenzie?
Inategemea na fomu, lakini mimi nimemwajiri mimi.
Kwa manager anapiga mpunga.
Anapiga mpunga kwangu. Mimi ndio manager.
Ah, wanaacha mambo.
Yeah, serious.
Anapiga mpunga.
Anapiga mpunga.
Kweli?
Kwa sababu niko full package, kwa sababu yeye yani kwangu mimi na studio na wasanii, mimi ni msanii na package kubwa ya ngoma. So yeye kwangu ni hela tu, kwa sababu yeye ni kazi yake ni kufuata majukumu yake, kuandaa show na kutafuta deals nyingine huko mtaani ili tupate mkwanja.
Okay.
So mimi anapotafuta kazi ndo anajilipa kupitia kazi zangu mimi.
Okay.
Naona ndio iko hivyo.
Unadhani kwa nini wasanii wengi wamekuwa na manager lakini mfumo wao namna ya uongozi unadhani kinachochangia washindwe kwenda sawa ni elimu ya, kwa mfano kama mimi naweza nikasema mimi bwana nina mhasibu wangu, lakini huyu mhasibu hajawahi kushika noti, yeye hatunzi kitu chochote, ila anasema nina mhasibu. Sasa kwenye upande wa msanii na kuwa na manager, wengi wamekuwa na manager, lakini majukumu sasa unakuta jukumu ambalo anataka afanye manager anafanya msanii, na msanii jukumu anataka afanye msanii anafanya manager.
Ni ile kuto kujua mipaka ya kazi zao. Mipaka, kuto kujua mipaka na majukumu yao, unaona? Mimi kama mimi kila kitu nimkabidhi meneja.
Manager kwanza kitu
Na swala lolote likitokea mimi hata kuongea vibaya laumia meneja, kwa sababu yeye ndio atakuwa amepangilia mimi niongee vibaya.
2026 lawama zote kwa manager.
Kwa meneja.
Kwa hiyo ikitokea huko kama ule michezo ya mwaka jana ile ya nini ile.
Ipi? Ya ile sasa ile pale sasa hivi ndio meneja. Kwanza yani sasa hizi meneja ikionekana mimi natoka sehemu naenda bila bodyguard. Ni yeye tu. Yaani kwa out stock na gang kama hivi. Ni yeye ndiye atajua kwamba amepangilia kwamba ame arrange vipi kwamba tunaenda pale kuna usalama upi, kuna usalama gani pale.
Tunaenda usafiri upi, tunakaa sehemu gani?
Ya, iko hivyo.
Okay, ndio kazi yake.
Kwa sababu pia sasa hizi hata naweza kudokezea, nataka ongea meneja pia naweza kudokezea kwa sababu tuko hivyo. Siku hizi pia hata kwenye party sasa inatokea na hiyo kwa hela, yani kuonekana kwenye party yako ni shilingi 100,000 kwa Njombe.
Wewe kama wewe bila 100,000.
Kutokea tu kuonekana. Okay, yani yeye siwezi kutokea, yuko kwenye mkataba, kwenye mkataba. Size kwanza ya show kuja kubageni na DAPOISON kuna mkataba, unaongea na mkataba. Au ongea mkataba.
Okay, sio wewe tena.
Sasa hivi nikitokea kwenye party yako birthday sijui nini, 100,000 weka mezani.
Kwa mwaka huu mwanangu kwenye event yangu ile nijipange.
Yategemea sasa tunapoishi mimi na wewe. Kwanza mimi ni brother na mdogo wako. Kutokana kwa Mheshimiwa Sigrada mwenyewe.
Yes.
Mimi wewe brother, mimi ni mdogo wako. Wote sasa inategemea sisi ni familia.
Ni familia.
Sasa hili jambo la familia siwezi kuweka mambo ya mkataba.
Manager lazima atambue hilo.
Ataitambua.
Shukrani sana. Una kipi labda cha kumalizia tupige story na manager?
Mimi naomba tu mashabiki wa Njombe wasapoti muziki mzuri kutoka kwangu mimi, na kuna ngoma yangu ambayo nimeachia inaitwa Sawa, iko napiga kazi iko YouTube kwenye all digital, iko nafanya vizuri sana. So wanisupport kama DAPOISON, mimi naomba. Japo na manager atakuja kuomba, lakini nawaomba sana wanisupport kama DAPOISON.
Okay.
Yeah.
Twende zao kwa manager. Manager, mimi nilijua huyu huku. Manager, kwema.
Yes, kwema.
Manager bwana lazima ujae kwanza.
Sifa kwanza meneja.
Yeah. Usafiri tumekuja na usafiri gani kwanza manager?
I mean meneja anajulikana.
Anajulikana.
Yeah, hawezi kuja na pikipiki au baskeli au bajaji. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay. Bwana, karibu sana Asili Yetu TV.
Okay, asante sana. Na file nimepokea vizuri.
Okay.
Majina naitwa Daxi aka Manizo.
Manizo. Mtu wa wapi wewe?
Yes. Njombe.
Njombe.
Kozi.
Bwana, nataka kufahamu kitu gani ambacho wewe binafsi kimekushawishi kuwa meneja wa msanii.
Ni kazi. Kazi yake.
Tumeshafanya kazi na wasanii wangapi Njombe?
Of course kwa msanii wangu ni kwanza cha kwanza brand.
Brand. Ana brand kubwa.
Brand izingatiwe.
Fulani.
Of course, nadhani mengi amezungumza yeye kuhusiana na yeye kama yeye, lakini bado ya kwangu mimi kama manager lazima nizungumze kuhusiana na msanii wangu jinsi gani anavyoendeshwa.
Okay. Tiririka mzee, nafasi ya kwako.
Of course, msanii wangu nadhani Njombe hii hakuna sehemu yake. Na kisa cha mimi kufanya naye kazi ni mazingira ya jitihada zake zimenishawishi, nguvu aliyoweka katika muziki wake. Na mimi nikaona sio kesi, acha na mimi nitie mkono kwa sababu wote ni vijana, acha tushikane mkono tupandishane. Na kingine alichozungumzia ni kuhusiana na kozi ya show. Nikazungumzia show. Show bwana, huyu ni msanii wangu na msanii wangu kwa yote aliyopo Njombe, mkoa wa Njombe, anaelewa kwa brand yake, na hata hivyo kwambia kwenye tuseme labda kuna party. Kozi hata mimi naamini una party. Kwa party yako wewe, tutaishi na wewe kama unavyoishi na sisi. Kozi lakini
Yaani hapo mngeweka kufuli pangechimbika.
Ni.